Bana, kama ulifahamu ama unajua kwamba Gigy Money pamoja na Mo J hawawezi kupatana, na hii ni kutokana na Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram kufunguka makubwa kwa kutumia ukurasa huo kuwa live na kuongelea mahusiano yake hayo pamoja na mzazi mwenzake huyo Mo J. Kama utakuwa unakumbuka, Mo J aliweza kuzaa na Gigy Money mtoto ambaye anajulikana kwa jina la Maira. And juzi hapa kuanzia jana kulikuwa na purukushani huko katika mtandao wa kijamii, hususan video clip ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonesha Gigy Money akiongea kuhusiana na maisha na mahusiano ambayo alikuwa nayo kwa maana ya Mo J kama baba mtoto wa Gigy Money, lakini pia Gigy Money kuhusiana na skendo tofauti tofauti ambazo yeye zilikuwa zikimkwaza. So jana kupitia ukurasa wa Instagram kulikuwa kunaonekana pia video clips ambazo zilikuwa zikimuonesha Mo J pamoja na mke wake She is Mina kuwepo katika viunga vya nyumba ya Gigy Money, lakini pia akiwa ameambatana na baadhi ya askari kwa maana ya kumchukua Gigy Money kumpeleka katika kituo cha polisi ili kujibu mashtaka pengine kuhusiana na maneno ambayo alikuwa akiyatoa kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya Mo J na vitu kama hivyo. Sasa bifu lilikuwa ni kubwa na mambo yalikuwa ni mengi. Hata ukiangalia zile video clip utagundua kabisa kwamba hawa watu katika hali ya kawaida hawawezi kupatana, kwa sababu walikuwa wakitoleana maneno makali, maneno machafu ambayo katika hali ya kawaida sidhani kama mtu anaweza akayavumilia, au sio bana? Lakini bana, leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Gigy Money ameweza kuandika kitabu fulani hivi cha maneno mazuri, maneno ya kutia moyo ambayo yametokana na purukushani hizo. Lakini pia katika karatasi hii ambayo amejaza maneno haya, ameongelea namna ambavyo anampenda Baba Maira kwa maana Mo J, lakini pia ameamua kumsamehe, lakini pia kumsamehe mke wa Mo J kwa sasa na kuendesha maisha mengine na kutambua kabisa kwamba Mo J ni baba wa Maira. Na nataka nikupitishe katika kurasa hiyo ya Instagram ya Gigy Money ambayo aliweza kuposti picha yake ambaye of course ni beautiful girl, au sio bana? Na pia akaambatanisha caption ambayo kama nilivyokuambia ni kitabu fulani hivi, na mimi ngoja nikupitishe huko, au sio? Aliandika, kwanza habari zenu, naomba niandike kama Mama Maira. Nami niseme hivi sasa, Mourad ni baba wa mwanangu na amekosea sawa, lakini nina haki ya kumsamehe kwani mimi sio Mungu na sihitaji mtu yoyote anione mjinga. Sidhani kama naweza kujenga chuki milele. Nashukuru Mungu nimeongea naye na nimesema sitomuongelea vibaya, si kwa sababu kanipeleka polisi, no. Mpaka sasa naweza kusema hakuna mshindi katika maisha, kila mmoja anatafuta. Ba mtoto wangu ni kijana mdogo na ninampenda sana, yani sana kama navyompenda mwanangu tu, ila asamehewe. Na waomba sisi wanawake tuna hukumu vibaya sana. Nimeona watu wana comments kwenye peji ya mwanangu majina ya kikatili. Jamani, Maira anajua kusoma na kuandika na ana kifaa chake cha teknolojia, anaona. Na waomba tumsamehe wote, kwani ni kijana mdogo. Naamini hii ni funzo kubwa kwake na kwa wengine, na ukiangalia hata ni mhukumu vipi bado atabaki kuwa baba Maira. Mwambieni nimemsamehe na kumuona mtoto anaweza, ila aje nyumbani tu. Namuonea huruma sana pia. Naomba kwa faida ya mwanangu kesho na kesho kutwa, jamani, inatosha sasa. Mourad sio baba wa mwanangu tu, bali ni baba wa watoto wengine pia. Tuwe na huruma na hawa watoto, wala sisemi kilichotokea kilikuwa sawa, no, ila mwanamke shupavu hawezi kumchukia mzazi mwenzie. Mo Maira anahitaji ukaribu wako, hata kama hauna pesa ya kumnunulia pipi, bado ni baba wa mwanangu. Ni kibaya zaidi, mwanangu ananisumbua sana, anampenda sana baba yake. Mo, umeoa, na pia nachukua nafasi hii kumsamehe mkeo, na yeye akihisi nimemkosea mahala anisamehe. Huu mwezi ni wa toba kwa dini zote. Kilichotokea nisingependa kitokee tena, sio kwangu tu, kwenye familia zote zinazolea watoto mbalimbali. Tunaweza kulea watoto bila vita. Akaweka emoji ya kushukuru. And hii ni taarifa ambayo Gigy Money ameweza kuiaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ambavyo nimekuambia ni kitabu fulani hivi, na watu wengi wamekuja kucomments kutokana na namna ambavyo Gigy Money ameandika, hawajamzoea hivyo. Kama ambavyo unajua Gigy Money ni mtu ambaye anatoa maneno makali, maneno machafu, ni mtu ambaye ni wa jazba, paniki, na watu wengi hawakutegemea kama Gigy Money ipo siku anaweza akaongea maneno ya busara, maneno mazuri ya kufariji kama ambavyo ameweza kuaddress kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na katika comments walikuja watu wengi, lakini alikuja Dulla Makabila hapa namuona naye akasema bado nawaza kicha chako ndugu, hapa akimaanisha kichwa chako hakiendani kabisa na kilichoandikwa hapa. Akaweka emoji ya kucheka akamtagi pale Gigy Money. Na hii ni kutokana tu na namna ambavyo kiukweli Gigy Money wamemzoea katika namna ama mazingira tofauti tofauti akiwa anatoa maneno makali. Lakini pia Mojay naye alikuja kudondoka kutokana na kile ambacho Gigy Money ameweza kuandika, na Mojay ndo muhusika mkuu katika movie. Tunasema hawa ndo mastering ambao wanatuendeshea movie yetu, na alikuja kusema kwamba Mama Maira, nashukuru kwa kunisamehe katika kila kitu ambacho nilikosea. Kwa namna moja ama nyingine, mimi pia nimekusamehe kila uliponikosea. Pili, nawaomba msamaha kina mama wote ambao walikwazwa na kitendo nilichokifanya. Hakika mimi ni mwanadamu na sio mkamilifu. Hili ni funzo kubwa kwetu na kwa wazazi wengine. Malezi ni ya baba na mama. Naahidi kuwa baba bora kwa watoto wangu. Namuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na kutuongoza. Na kuombea pia Mungu akuongoze mama mtoto wangu. Akaweka emoji fulani ya love, kitu ambacho kimeibua replies 107 ndani ya masaa mawili tu na likes 561. Na hii ni kutokana na namna ambavyo Mojay ameweza ku calm down na ku respect kile ambacho Gigy Money ameweza kukiaddress, na yeye kwa roho mkunjufu kabisa ameweza kumsamehe Gigy Money kwa yale yote ambayo yametokea kama mzazi mwenzake, lakini pia ameomba msamaha mama wote ambao nao waliguswa kutokana na kile ambacho kiliongeleka. Kama utakuwa unafuatilia kupitia Mwendokasi, nilikwambia issue ya Diva the Boss ambaye naye alikuja ku comments katika posti ambazo Gigy Money aliweza kuziposti siku ya jana na kusema kwamba atamtafutia mwanasheria kuhusiana na majambo ambayo yametokea, lakini pia anaweza akasolve issue ambayo Gigy Money yuko nayo. Kwa hiyo hapa Mojay anavyomaanisha kina mama, basi anamaanisha Diva the Boss, anamaanisha wanawake wengine ambao nao walikichukulia kile kitendo kama ni kitendo cha kikatili sana kwa Gigy Money, au sio bana? Kwa hiyo ni watu wengi walikuja ku comments hapa, na hii ni kutokana na namna ambavyo hawajazoea ama hawakutegemea kuona issue kama hii, wanaweza wakaja kui-address online na wakasameana kwa muda mchache ambao tayari wameshagombana kutokana na kile ambacho Gigy Money aliweza kukisema kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wewe una mtizamo gani? Unafikiri haya mambo hayatoendelea kama ambavyo tutamfahamu Gigy? Unafikiri atanyamaza na kuyakalia kimya, ama unafikiri Mojay naye anaweza akatulia kutokana na hiki ambacho kimetokea? Mimi sielewi na mimi sijui, but comment section ni sehemu pekee ambayo wewe unaweza kuweka mtizamo wako, lakini pia nikusihi tu kubakia na sisi hapa kwa taarifa zaidi kwa kubonyeza alama subscribe na kubonyeza alama kengele kuruhusu taarifa kwenye device yako. Mimi ni Voice of Siraj, nifuate Instagram kama Voice of Siraj underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm signing out.